Niombe niingie katika neno la Bwana. I want to speak about heavenly keys. Heavenly keys. Funguo za kiungu ama za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Funguo za mbinguni. Kwa ulimwengu wa kimwili, a key is a sharp piece of a metal used to open doors, na pia zinatumika hata kuanzisha hata kama ni gari ama matatu ama tukutuku ama pikipiki. I think kuna mtu anafungua hapa. Nani ako na funguo? Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ufunguo. Inaweza ikakupatia access ya kuingia ndani ya nyumba, ya kuanzisha gari kama ni ya gari, ikakupatia access katika usafiri wako, ikakupatia access kuingia mahali ambapo kumefungwa. Na funguo hii pia unaweza ukazuia vitu vyako vilivyo ndani either ya nyumba, ama ukazuia ile gari lako lisitembee, kwa sababu funguo unaweza kuzitumia kufungua na funguo pia unaweza kuzitumia kufunga. So ni vitu vinavyoonekana katika ulimwengu wa kimwili, na mambo yote yalianza kiroho. Kama vile funguo hizi ziko tofauti, kuna nyingine ni ya kifuli kinachobanwa kwa mlango, kuna nyingine ni ya lock inayotengenezwa, kuna nyingine inaweza kuwa, yani ziko tofauti na zinakupatia access ya wewe kuingia mahali ungelitamani. Unaweza kuwa na nyumba lakini ikafungwa na ukakosa funguo na usiingie. Kwa sababu gani? Umekosa kitu cha kukusababisha kuingia kwa ile nyumba. Unaweza kuingia ndani ya nyumba na ukakosa kuingia kwa bedroom kwa sababu hauna funguo labda ya bedroom. Sasa tunapoongea kuhusu heavenly keys, tunaongea kuhusu ya kwamba funguo za kiroho, ambayo funguo pia katika ulimwengu wa kiroho inasimamia power, inasimamia authority. Authority or power to access God blessings. Hallelujah. So and heavenly blessings inakupatia access ama inakupatia authority or power to access God blessings ama divine blessings. So ni vizuri sana kuelewa mambo haya kwa sababu you may serve the Lord, lakini kwa sababu hauna the heavenly keys, your service ikawa haina uthamana, haivutii, service yako ikawa haina baraka. Na ndiyo maana tunaona ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake alitembea nao na wakaona mambo makubwa yakitendeka kwa Yesu, kwa sababu Yesu Kristo ili akuje na aonyeshe yale mambo, ulimwengu wa kiroho alikuwepo na funguo, alikuwa anatembea nazo, zilikuwa zina manifest katika maisha yake. Na ndiyo maana aliposema ya kwamba ataondoka ili kwenda kutengeneza makao, before aondoke, tunaona katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 19, Matthew chapter number 16 verse number 19, vile Biblia inasema, maandiko yanasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani, utakalolifunga litafungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Sasa huyu ni Kristo anamwambia Petro, Apostle Peter, ya kwamba nitakupa wewe funguo, I will give you the keys of the kingdom of God, na lolote utakalolifunga duniani, kumaanisha it is an authority, anapatiana authority ya kwamba kile ambacho atafunga duniani hata mbinguni kitafungwa, na kile ambacho atafungua Duniani, mbinguni pia kitafunguliwa. So keys, heavenly keys zinatusaidia kuoperate chini ya jua ili mbingu iweze kuwa na, tuweze kuwa na access kwa mbingu. Lazima tuwe na authority hapa duniani, na authority ambayo tulionayo, it is about the keys. Hallelujah. Na ndio maana Petro anaambiwa na Kristo, kile utakachofunga duniani, hajasema mbinguni, ameanza na dunia. Kile utakachofunga duniani hata mbinguni pia kitafungwa. Kumaanisha kile uta exercise kufunga, hata mbingu pia kuna watu wata exercise kufunga. Na kile utafungua hata mbinguni pia wata exercise kufungua. So lazima kuwepo na connection ya mbingu na wewe, ndipo uanze kuoperate na hizo key. Haleluya. Hawezi kuoperate na hizo key pasipo mbingu na wewe. Uko connected na mbingu. Na ndio maana anasema si wewe unaenda kufunga mbinguni, lakini ametuambia vizuri, chochote utakachofunga duniani litafungwa mbinguni. Kwa nini? Nani anafunga kule mbinguni? Kumaanisha kuna connections fulani katika wewe na hiyo mbingu, ili iweze kureact kile ambacho umefanya, ni kwa sababu uko na connection nayo. Hallelujah. Praise be to the Lord. Na kile ambacho utafungua pia mbinguni kitafunguliwa. So tumesafiri tukasema keys ni authority na ni power ya wewe kuaccess divine blessing from God. Ukisoma Isaia 22 mstari wa 22, Isaia 22:22. May God give these keys unto us today. Mungu atupatie hizi funguo mwezi huu. Inasema hivi: na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Haleluya. Na ufunguo wa Daudi kumaanisha every family there is a key ambayo tumepewa. Na family ni kufundisha, there are different kind of family. Sasa tunaongea kuhusu the spiritual family, which is the church. There is a key. Na hiyo key iliyo katika madhabahu ama iliyo katika nyumba ya Bwana, sote tuliopo kama watoto wa nyumba ile, ile key inaweza ikatufanyia kazi. Nimesema watoto wa nyumba ile. Unaweza kuwa mshirika lakini wewe si mtoto wa nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ile key ambaye Mungu ameiachilia katika bega la hiyo jamii, la hiyo familia, isikufanyie kazi. Praise be to the Lord. So it's not about kuja kanisani, kuwa mshirika katika ile kanisa. Ni wewe kufanyika mwana ili uweze kuaccess ile key na ikufanyie kazi, kwa sababu Mungu amekuweka katika ile familia with a purpose, with a reason. Na kwa sababu kuna reason ya ile wewe kuwa katika ile familia, kuna mambo lazima utayafanya, kuna maisha utayaishi, kuna vitu utafanya ili uweze kuhesabika kuwa mwana. Na ukishahesabika kuwa mwana, sasa zile funguo ambazo Mungu ameziachilia katika ile jamii, katika ule uzao, zitaanza kufanya kazi. Na ndio maana tunazipata wapi? Revelation chapter 3 verse number 7. Hallelujah. Revelation 3:7 inasema, kwa malaika wa kanisa lililokuwa Philadelphia andika, haya ndiyo anena yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye mwenye kufunga wala hapana afunguaye. Na malaika, na nikakwambia every ministry Angel. Na yule angel ako pale kwa sababu amekuja kuhand over zile funguo kwa yule mwana wa ile nyumba. That means ya kwamba kama yule angel yuko katika ile madhabahu anaangalia wa kupatiana hizo funguo ili zifanye kazi, basi hata mbingu tunapofunga hapa, wapo malaika mbinguni wanafunga. Tunapofungua wapo malaika mbinguni pia wanafungua. Haleluya. Lakini kwa nini tunaweza kuahidiwa mambo haya na tusiweze kuenda katika hizo, ama tusiweze kuona faida ya hizo funguo? Maana zipo. Petro alishapewa, na ukisoma maisha ya Petro unaona vile alivyotembea. Ukisoma maisha ya Petro unaona vile alivyofanya. Ukiangalia vile alivyotembea na Mungu utaona kweli huyu mtu alikuwa na authority. Kweli mtu kwa sababu gani? Alifanyika kuwa mwana katika ile madhabahu Kristo alimuinulia. Hakuwa tu Petro jina. Alifanyika kuwa mwana mpaka Kristo akamkabidhi. Sasa maandiko yamesema na yule malaika katika lile kanisa aliyekuwa amebeba zile funguo za Daudi, yeye mwenye kufunga. Yaani yuko na zile funguo. There is a key ambaye Mungu anatuachia. Na hizi key tukianza kuziaccess tuweze kutembea nazo, tutaanza kuona the greater things in our life as a believer, also as a servant. Which kind of key ambazo tunastahili kuzielewa? Number one. The first key ambayo tunastahili kuwa nayo sisi sote, it is the key of knowledge. The key of knowledge. Ndio maana ni vizuri sana ukija kanisani ubebe kalamu na kitabu na Biblia, kwa sababu you are gaining knowledge. Usije kanisani kama umeenda hata sokoni unaenda na mfuko wa Marlboro ama gunia. Kanisani ndio unaenda mikono mitupu. Hallelujah. The key of knowledge. What is knowledge? Knowledge is an understanding or information about something or doing things. Ufahamu ama knowledge ni ufahamu ama kuelewa kile kitu ambacho unastahili kufanya ama vile kinastahili kufanywa. So the first key ambayo tuliipokea ama tunastahili kupokea, it is about knowledge. Kwa sababu we cannot serve God without the spiritual knowledge. That's why ukisoma Biblia katika Luke chapter number 11 verse number 52. Luke chapter number 11 verse number 52. Sikia maandiko vile anasema. Inatuambia kuhusu ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeondoa ufunguo wa maarifa. Hebu niwekee katika NIV. Hallelujah. NIV inasemaje? Inasema, woe to the experts in the law, because you have taken away the key of knowledge. You have taken away the key of knowledge. You yourself have not entered, and you have hindered those who were entering. Kwa sababu haukuwa na ufahamu na knowledge, haukuingia. Ni nini kimekuzuia usiingie? Kwa sababu funguo za kufahamu, za ufahamu hauna, na kwa sababu hauna, haukuingia na ukazuia wengine wasiingie. Ni nini unafahamu? Lazima uelewe ni nini unafahamu. So kuna levels, kuna maeneo hauwezi kuingia pasipo ufahamu. Kuna service haiwezi kupokelewa pasipo ufahamu wa kujua kuifanya. Na ndio maana tunaweza tukaomba na tukashindwa kujibiwa kwa sababu hatuna knowledge ya maombi. Maandiko yanasemaje? Mnaomba lakini hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya. Maana hamna ufahamu wa maombi. You are serving God but your service inakuwa in vain. Inakuwa bure kwa sababu you are serving without the knowledge of God. Haujajua Mungu anataka ibada gani kwako. Haujajua Mungu anataka service gani kwako. Wewe una serve tu kwa sababu ni service. Kwa sababu mimi ni mhuduma, kwa sababu mimi ni kiongozi, kwa sababu mimi ni mshirika, kwa Sababu mimi ni fulani, wacha ni serve tu kwa sababu watu wana serve. But elewa ya kwamba maandiko yanasema kwamba wameshindwa kuingia. Kumaanisha elimu ama ufahamu unakuingizaga mahali. Kuna mahali unaingia, maana ni funguo. So unaweza kufungiwa nje. Unaweza kuwa kanisani lakini ulimwengu wa kiroho ulifungiwa, maana hauna ufahamu kile ungestahili kufanya kwa hilo kanisa, kile ungestahili kufanya katika hiyo huduma. Wewe unafanya kwa sababu pastor amesema nifanye, lakini haujajua, hauna knowledge ya jinsi nitakavyofanya ili ibada yangu ipokelewe. Wewe unatoa kwa sababu pastor amesema tutoe sadaka, lakini hautoi kwa sababu haipokelewi kwa sababu hauna ufahamu ni nini nastahili kutoa. Maana si kila kitu wewe unastahili kufanya. Kuna vitu vingine vinafanywa lakini haustahili kufanya kwa sababu havifanyi kulingana na ile knowledge ambayo Mungu ametamani. So funguo ya kwanza ambayo unastahili kuing'ang'ania na kuiomba is about the knowledge of Christ. Sikia Colossians, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9. Paulo anasemaje? Anasema, for this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you. We continually asking God for to fill you with the knowledge of his will, with the knowledge na ufahamu wa mapenzi yake, through all the wisdom and understanding that the Spirit gives. Hebu niwekee kwa Kiswahili kwa watu wote. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa. Sio uponyaji, sio biashara zipanuke, sio uende Dubai, sio upate visa, sio upate tingatinga magari. Mjazwe nini? Maarifa. Kwa sababu maarifa ni funguo. It is the key. Kanisa likiwa na maarifa, hata pasta akiwa hayupo, they will serve God. Kanisa likikosa washirika wasio na maarifa, wakati pasta hawapo, wanangojeaga pasta, hata wengine wanaenda mahali pengine, wanasafiri. Kanisa ikiwa na maarifa, siku ile tutakuwa tunafanya kama love offering, all of them they will commit themselves. Lakini kwa sababu they don't have knowledge, ikifika siku kama hiyo anajipatia shughuli. Ni kwa sababu they are lacking the key of knowledge. Na kuna mahali hatuwezi kuingia pasipo knowledge ya Mungu, kwa sababu ni funguo. Kanisa likiwa na maarifa, tutajua jinsi ya kumtumikia Mungu na tutakuwa tunaelewa seasons. Hii ni season gani? Sasa mwezi huu wa saba is a season. Ni season ya kujenga msingi wa miezi 6 ijayo ambaye ya kumalizia mwaka. Ni katikati ya mwaka. Ni katikati ya mwaka. Inaitwa the evening. Ni evening. Umetoka morning kuanzia Januari. Sasa unaingia evening ndio uende night. Haya ndio masaa ya kujenga msingi ili umalizie vizuri. Kile ambacho ulipanda kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6 kiweze kuchipuka, kisiliwe na maadui. Kwa sababu ni mwezi ambayo miezi hii kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 12 miezi unaweza ukawa unavuna kile umefanya kuanzia Januari. Lakini kumbuka katika wavunaji pako na ile roho inaitwaje ya kukusaidia kuvuna? Roho ya Ismaeli, roho ya Wamidiani. So itategemea we mwenyewe kama uko na maarifa, the key of knowledge, utajua jinsi gani nitakuwa nafanya kuanzia mwezi wa 7 na mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 nitafanya nini, kwa sababu naenda kumalizia mwaka. Nilianza na Mungu, sasa katikati ya mwaka lazima niendelee na Mungu ili nimalizie na Mungu. Kwa sababu gani? Yeye ambaye ninamwabudu anajiita mwanzo, tena anasema yeye ni mwisho. Na kama ni mwisho, kumaanisha katikati yupo pia.
Anasema yeye ni Alpha tena ni Omega. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuelewe kwamba there is a key of knowledge. Proverbs chapter number 1 verse number 7. Proverbs 1:7. Mmesinzia. Acha niwaamshe kivyangu. Inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. The fear of the Lord, it is the beginning of receiving the key of knowledge. Kizungu inasema vizuri. Fear of the Lord is the foundation of truth, knowledge. Hiyo ni New King James. Imesema vizuri pia, si mbaya. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Ni mwanzo wa ufahamu. Praise be to the Lord. Tunaongea pole pole leo. Kwa sababu tukikosa knowledge, hata tukaomba, hata tukaombewa, tukatabiriwa, ni kazi bure. Maana hii ndio inafunga watu. Hii ndio Petro aliambiwa tu, nimekupa funguo. So kuna mahali knowledge itakufungulia mlango. Kuna mahali knowledge itakuingiza. Na ndio maana ni vizuri when you serve, serve with knowledge. Umjue Mungu. Serve ujue maandiko yake, serve ujue ni nini anatakaga. Usiserve kwa sababu umeitwa. Usiserve kwa sababu una anointing. Serve kwa sababu uko na knowledge. That's why after calling lazima uwe na, after calling lazima uwe na ufundishike. Alafu ndio sasa uingie katika glory. Lakini kuna watu tumeitwa alafu tukaingia katika glory lakini hatuna the knowledge. That's why ile glory inaonekana ni fake kwa sababu haukuwa na ufahamu. Na ndio maana unaweza ukafanya chochote na unaweza ukatenda chochote, yaani unaweza tu ukamtumikia Mungu vyovyote. Lakini wakati umejaa knowledge, kuna vile unaanza kwenda katika mipangilio Mungu amekusudia. Si kila kitu utafanya, si kila kitu utaongea, na si kila mahali utaenda, na si kila mikutano utakuwa, kwa sababu kuna ufahamu uko nao. Hallelujah. Jeremiah chapter 3 verse number 15. Kwa nini Mungu anapendaga knowledge? Anapenda knowledge. Anasema hivi, nami nitawapa nyinyi mchungaji wanipendazao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Kwa maarifa. Hasemi nitakupatia mchungaji atakaye kuombea ukombolewe. Na kama ni kukombolewa, anakupatia mchungaji ili akukomboe kwa kukupatia maarifa. Because knowledge it is the key. So hata kile naongea sasa ni funguo napatia na mtu. Lakini kuna mwingine anangojea pastor atamaliza saa ngapi niende. Kwa sababu leo nilikuwa nimepanga date ya kwenda beach. Enda tu. Hakuna mtu atakuzuia. Lakini kile nakupatia ni kitu cha maana sana. Maana ni funguo kwa maisha yako. Knowledge. Usiserve Mungu tu kama mtu wa kawaida. At least Mungu akuzalie matunda hata kama ni kamoja. Usimamishe tu. Sisemi lazima atende leo leo ndo ukifanya kazi ya Mungu, maana kuna wengine, na ndio maana lazima uwe na knowledge kuelewa kwamba si kila kitu Mungu atatenda saa hiyo. Ukiwa na knowledge, kuna mwingine utapewa ile roho ya kuvumilia na kungojea, kwa sababu knowledge iko ndani yako, utajua God amedelay with a purpose and with a reason. So utakuwa unamngojea, na wakati unamngojea, kwa sababu uko na knowledge, utakuwa unatumikia ile nafasi ya kungojea, hautaiacha empty. Wewe, kwa nini tunakosa knowledge? Ukikemewa kidogo umekasirika.
Ukionywa badala ufurahie, ukikemewa badala ufurahie, unakasirika. Fura kweli. Wacha niwaambie, lack of knowledge. Na ndio maana tumeshindwa kuingia katika viwango vingine. Mungu hakuna siku utatumikia pasipo kukosolewa. Ni lazima kuwe na kukosolewa. Na kukosolewa inakusababisha wewe kuweza kuenda mbali, kwa sababu ni kama magamba yaliyokuwa yamemfunga mtu anaitwa Paul asiweze kuona. So wakati unapokosolewa yale magamba yanaondoka na unaanza kuona. Praise be to the Lord. Na ndio maana ni vizuri sana focus kwa funguo za ufahamu. Ukisoma katika kitabu cha First Corinthians chapter number 1 verse number 4. Sikia Biblia vile inasema. Inasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo. Anashukuru kwa sababu ya neema waliopewa katika Kristo, lakini anafanya nini? Tuendelee. Kwa kuwa katika kila jambo mnalitarajia katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote. Na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini amesema na maarifa? Hebu tuongee Kizungu. New King James. I thank my God always concerning you for the grace of God which given to you by Christ Jesus. Anamshukuru Mungu kwa sababu ya neema mliopewa. Lakini anaendelea kusema that you were enriched in everything by him in all utterance and all knowledge. All knowledge. Kwa nini Mungu anapatiana na knowledge? Kwa sababu he knows knowledge, it is the key. Na knowledge haikuji, knowledge hutafutwa. Knowledge huwa ni gharama. Na ndio maana anasema come and buy but don't sell. That means ya kwamba ilipie gharama lakini hautaiuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Knowledge hutafutwa. Anasema aliye na kiu na aje akunywe. Kama vile ayala aioniavyo maji kiu, mito ya maji, hivyo ndivyo Daudi anasema moyo wake unatamani kusudi la Mungu. So knowledge hautaipata hata ukienda umeketi. That's why ukitaka kujua utaenda mbali, angalia hata wardrobe yako ya vitabu. Angalia tu zile books uko nazo. Angalia zile Biblia uko nazo. Unataka kujua tu wewe ni wa wapi. Tafuta wardrobe yako ya vitabu, sio vitabu vya exercise na mathematics na nini. Naongea kuhusu godly books, vitabu vya kiungu. Hata kama hujui kusoma Kizungu lakini vya Kiswahili. Vitabu vya Wahubiri. Enda uangalie kwa kabati yako. Utaona tu vitabu vingine vya maajabu huko. Vya katuni ndio huko, lakini vile vya kiungu hauna. Kwa sababu hauseek the knowledge. Praise be to the Lord. Ndio maana ni vizuri sana tukitaka kumjua Mungu tu focus kwa knowledge yake. Ndio hatutaibiwa, kwa sababu nyakati za mwisho mafundisho mengi yatakuwepo ya kimashetani. Na ni lengo nini shetani? Kwa nini anakupatia knowledge yake? Ili utoke katika mwelekeo, ili upoteze mwelekeo. Na ndio maana Mungu naye anataka aachilie knowledge, anakuinulia mchungaji ili akufundishe. Kama Mungu atainua mchungaji, kwa sababu shetani ni photocopy, pia yeye atainua mchungaji wake ili akupatie mafundisho ya kishetani. Na hayo mafundisho yatakuwa yana favor maisha yako. Maana fundisho la Mungu lina gharama. Fundisho la Mungu linaletaga gharama. Sikia katika kitabu cha 2 Timothy, I think chapter number 2:16 ama 3:16, 4:16. 2 Timothy 4:16 kama sijakosea. Hebu tuende, is it 3:16? Kila fundisho lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Yeah.
3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao. Unaona, any knowledge of Christ huo inakemeaga, inakuonya na inafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza kwa kuwaongoza. Mungu neno lake linakuongoza, na njia ya Mungu katika macho ya mwanadamu haipendezi, huwa inavunja moyo. Anaweza akaamua kuongoze mahali kwa shida, aamue tu akuongoze ufutwe kazi, hiyo ndio njia ametaka upitie. Akuongoze tu uwe mgonjwa, hiyo ndio njia ametaka upitie. Akuongoze tu uingie gerezani, hiyo ndio njia ametaka upitie. Akuongoze uhakikishe upatane na opposition, hiyo ndio njia anataka upitie. Ukisoma katika kitabu cha kina Daniel, angalia vile Mungu alivyokuwa anaongoza kina Danieli. Danieli hawajafanya makosa, Danieli hawajatenda dhambi, Danieli hawajamchukiza Mungu, wamesimama na Mungu, lakini Mungu akawaongoza ili waingie katika tanuru ya moto, waingie katika shimo la simba. Kwa sababu gani? Mungu ndani ya kina Danieli alikuwa anataka ajitukuze, atambulikane na ajulikane, lakini hatajulikana pasipo Danieli kutupwa katika shimo la simba. Hatajulikana pasipo Shadrach, Meshach na Abednego kuingizwa katika tanuru ya moto. So kama kusingelikuwa na tanuru ya moto, Shadrach, Meshach na Abednego Mungu wao asingejulikana. Wangekuwa Waibrania wasiokuwa wamejulikana Mungu wao. Angelikuwa Danieli Muibrania lakini hajulikani Mungu wao. Na ndio maana akamfundisha na akamuongoza kwa njia ya tanuru ya moto, kwa njia ya tundu la simba. Haleluya! Hiyo ni njia ya Mungu. Na ndio maana fundisho la Mungu lina gharama. That's why si kila believer unamuona atakuwa tayari kulipa gharama ya fundisho la Mungu, kwa sababu lazima ulilipie gharama, lazima ujitoe muhanga kwa sababu ya Kristo. Haleluya, praise be to the Lord. Lazima ugharamike kimaisha. Paulo anasemaje? Sioni kama nimeshinda na nimepokea, lakini nautesa mwili wangu ili na mimi nisije nikaachwa. Kumaanisha hiyo ndiyo njia Mungu anataka apitie, kwa sababu kuna possibility anaweza akaachwa as an apostle, lakini anasema I beat my body, nautesa. Praise be to the Lord. The knowledge of Christ iko na price yake, iko na price yake. Sikia, kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki, na kuwabadilisha, kuwabadilisha. That is the knowledge of Christ, inaletaga mabadiliko, na si kila Mkristo anataka kubadilika. Watu wanataka tuishi maisha yale tulitaka, tuishi maisha yale tulitamani, lakini neno la Mungu ama elimu ya Mungu inakuja kukubadilisha, inakwambia hivi sivyo, haya maisha sio, hizi njia sizo. Lakini kwa sababu tunapenda mkato, sasa unakuta tunashindwa kulipia gharama ya Mungu, ya neno lake, ya knowledge yake, kwa sababu nataka ubadilike, mawazo yako yawe transformed, your mind iwe transformed, your spirit iwe transformed, starehe yako iwe transformed. Maana hakuna mtu apendangi starehe, kila mtu. Lakini Petro, sikiza Paulo vile anasema, kuna mambo niliyaona kuwa yana furaha, ni mazuri kwa maisha yangu, lakini nimeyahesabu kuwa kama hasara, kwa sababu ya uzuri uliokuwa ndani ya Kristo, kwa sababu ya uzuri uliokuwa ndani ya Kristo. Kumaanisha kuna vile amepata uzuri kwa Kristo, so ikabidi aachilie yote aliyokuwa mazuri kwake kwa sababu ya fundisho alilolipata, maana limekuja kumbadilisha. Praise be to the Lord. Hallelujah. Praise be to the Lord. Knowledge. When you seek for knowledge, ready to pay the price for the knowledge. Knowledge haikuji without a price. Na ndio maana anasema aliye na kiu aje. Aliye na kiu sio aletewe, aje. Kumaanisha ni hatua unachukua. The second key. Kumbuka tunaongea kuhusu heavenly keys. The second key ambayo unastahili kuwa nayo ili uweze kuaccess godly blessings. It's about the key of instruction. The key of instruction. Hallelujah. Mahali popote ambapo kuna mafanikio, huo kuko na direction. Which instruction is a direction or is a rule or guidance that explain how to perform a task using a product or achieving a specific goal. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukienda hospitalini, kuna nini unapewa za kumeza dawa? Is it instruction ama zinaitwaje? Eh? Eh? Prescription. Wanakupatia hizo prescription. Wanasema umeze 2 mara 3, 1 mara, na ukivunja hiyo utapona? Hautapona. Lakini ukifuatilia unapona. So ile ndio funguo ya uponyaji wako. Kama wale wa TB kuna vile wanaambiwaga wameze. Kuna wale wasijue nini wanaambiwaga vile wameze. Hata anakuandikia visindano. Anakuambia sindano udungwe 4 mara, sijui kama ni sindano 4 unadungwa moja moja. Kama ni sindano 4 unadungwa 2. Inategemea vile ugonjwa wako unastahili kupona. Ule ugonjwa umekushika. So ukivunja hizo katiba ama ukivunja hiyo mipangilio ambayo umepewa, unakosa. Ukienda ukinunua kama ni ile ya ninio ya itwaje ile microwave, unataka kuninio labda kuchemsha chakula, ama ununue ile ninio blender ya juice, kuna kamanual kimewekwa pale, unafuatilia. Si kwa sababu inapasua pasua matunda itengeneze juice, basi ushinde nayo hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, italipuka. Lakini kuna vile umepewa mipangilio hii, utumie kwa dakika fulani, alafu uiache ipoe. Usiweke kitu fulani na fulani. Lakini kwa sababu umeona inasagasaga, basi unaweka paka makoko ya maembe yavurugwe, koko za avocado zivurugwe, si inavuruga ni ya juice, alafu unafinya. Utaanza kulaumu mwenye duka aliyekuuzia na ulaumu ile kampuni. Kwa sababu gani? Nani mwenye makosa? Si kampuni, si mwenye duka, ni yule mwenye kutumia, kwa sababu hakufuata kanuni zilizoandikwa pale, na ndio maana amekosa ule ufunguo wa kufikia ama wa kuenjoy kile kitu. Hallelujah. Praise be to the Lord. So instruction ni funguo ambazo tumepewa katika maisha. Kuna mahali hauwezi kufika kimaisha pasipo kuweza kuwepo na instruction. Na ndio maana ukiona Mungu anasema nitainua mtumishi mbele zako ili akufundishe ufahamu. Kwa nini? Akupatie mausia ili wana wa Israeli waweze kuingia katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi, the city of Jericho. Mungu alipatiana instruction kwa Joshua. Ukisoma kitabu cha Joshua mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza, kuna vile Mungu alimwambia Joshua, fanya hivi. Wamefika katika nchi ya ahadi. Mungu amesema, Joshua, huu mji nimewapatia muweze kuumiliki. Lakini wakifika wanapata kuta zimejengwa na malango yamefungwa, hakuna mtu kuingia na hakuna mtu kutoka, na hawana funguo. Lakini Mungu alipokuja kwa Joshua akamwambia, fanya hivi, siku ya kwanza zungukeni mkiwa nyote mmenyamaza, msiongee kitu, mzunguke. Na akawapanga. Kuna wale walipangwa mbele, kuna wale walipangwa katikati, na kuna wale walipangwa nyuma. Na kumbuka Israeli walikuwa ni watu wengi. Kulikuwa hata na wamama wajawazito hapo, kulikuwa hata na wazee wakongwe, kulikuwa na wengine wakongwe wananyonyesha, kuna wengine labda wakongwe wagonjwa, lakini ni instruction imetolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni instruction imetolewa. Joshua akawasimamisha, akawaambia, sikiza, Bwana amesema hivi, leo tuzunguke alafu tuje tupumzike na kusiweko na mtu wa kuongea. Kwa nini tuna fail katika mambo ya Mungu? Kwa sababu hata Roho Mtakatifu akitoa instruction, kunapata watu wa kunungunika, kunapata watu wa kurebel, kunapata watu wa kutofanya. Na ndio maana kile Mungu alikusudia kufanya anashindwa, maana zile funguo amepatiana hazijatumiwa vizuri. Kuna wengine waliziweka kwa mfuko, hakutaka kufanya. Sasa niambie, kanisa la Joshua halikupingwa wala halikuzuilika.
Kila mmoja, hakuna mtu tunasikia ati walianza kunungunika kama wakati wa Akani. Kila mtu alizunguka. Na ukisoma habari za Jericho, the city of Jericho haikuwa tu kijiji kadogo, ilikuwa ni kubwa na imezungukwa na kuta. So kumaanisha ukiona wanazunguka from kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapo mahali palikuwa ni mbali. Na hakuna mahali imeandikwa ati kuna watu walinungunika katikati wakiwa wanazunguka. Siku ya pili wakafata instruction ile ile. Ilipofika siku ya saba, vile vile Mungu alimwambia sasa mtazunguka mara saba, alafu mkishafikisha ya saba kila mtu apige kelele, wakupiga tarumbeta wapige, wakupiga vinubi wapige, na makuhani watangulie mbele na walibebe sanduku la agano. Vile vile Mungu alipatiana instruction. Hivyo ndivyo wana wa Israeli walimsikiza Joshua. Na maandiko yanasema kwamba walipomaliza kuta zilibomoka zenyewe. Kumbuka ni kuta. We just imagine hesabu ya Mungu. Kuta za Jericho, niko nasoma historia yake, upana wake ni kama hii nyumba. Hiyo ni kuta imejengwa. Sasa inabomolewa tu na kuzunguka na kelele. Hakuna Joshua alisema tuitie manispaa jamani watuletee matingatinga, atuweke mabaruti tupasue. Walifata sauti ya instruction. Ni nini Mungu alikuinstruct ufanye? Kwa sababu that was the key ya wewe kuingia katika hiyo mali. Ni nini Mungu aliinstruct nabii wako akakwambia ufanye? Kwa sababu we are failing today, kwa sababu mtumishi wa Mungu anaweza akakupatia instruction moja tu, ndogo tu, akakwambia Mungu anataka ufanye hivi, Mungu anataka uende pale, Mungu anataka wewe ukaanza kubishana, mimi sitaki hiyo, hiyo si yangu. Na huo ndio ufunguo ukoko uingie mahali kuna baraka zako, ukoko uingie mahali kuna mafanikio yako. Petro anasemaje? Akapewa funguo, chochote atakachofungua hapa mbinguni kimefunguliwa. So instruction inaweza kusababisha mbingu ikafunguka kwako, kwa sababu umeitekeleza hapa duniani, mbingu naye ikatekeleza ikafunguka. Hallelujah. Praise be to the Lord. Only instruction. Kile tu Mungu amesema, kile mtumishi wa Mungu labda amefundisha, kile umeota Mungu akakwambia ufanye. Na ndio maana unakuta Elijah hakufeli na hakuaibika katika ule unabii aliotoa. Baada ya kusema kutakuwa na kiangazi kwa miaka 3 na miezi 6, Mungu akampatia instruction akamwambia nenda ukaishi katika mapango na kunguru watakulisha na utajinywesha maji katika kile kijito. Elisha angesema nabii mzima mimi niende kuishi kwa mapango, ni Mungu aina gani? Si Mungu tu ufanye muujiza unitengenezee kanyumba. Kama naweza nikatabiri na mvua ikafungika, si ungeamua tu ukatengeneza kagorofa niishi ndani ya gorofa? Sasa unaenda kuniambia niishi, hata si watu wakiniona kwa mapango, alafu tena mtu ambaye ananiletea chakula ni kunguru. Hata hana hygiene, hajaosha mikono, hajaosha mdomo, ananiletea nyama na ninio. Wewe ni Mungu aina gani? Lakini he followed the instruction. Akaenda akakaa katika kijito cha Kerithi, akamtulia pale. Asubuhi na mapema kunguru analeta mkate na nyama. Sijui ilikuwa ni choma, sijui kama ilikuwa ni fry, anajua yeye mwenyewe. Lakini kwa sababu gani? He followed the instruction. Akaleta kamkate, sijui zilikuwa ni ngumu. Anajua, tutamuuliza tukifika huko. Kama tutapewa nafasi hiyo, tumuulize tu Elijah, ule mkate ulikuwa ni ngumu na ulikuwa na siagi ama na Blue Band ama na Nutella, atatuambia. Akakaa pale, akakula, maji akakauka. Mungu akaleta another instruction, funguo zingine. Ondoka, kuna mama nimeandaa kule Sarepta, atakulisha na atakunyesha. Akaondoka, akachukua funguo zake za instruction, akaondoka. Akakuta mama yuko katika malango anakusanya kuni mbili, wakule wakufe. Akamwambia nimekuja, nitengenezee kitu nikule. Mama akatengeneza kamkate, Elijah akakula kwanza. Alipomaliza kukula akamwambia sasa nenda ukaangalie kapu lako la unga. Mama alipoenda, na ni nini kilisababisha yule mama wakati wa kiangazi amebakisha kozi ya unga wakule wakufe, hakukufa kwa sababu hata yeye mwenyewe aliobey instruction. Alipewa funguo za instruction, nenda ukanitengenezee kwanza. Na kumbuka walikoko wanaokota wakule na mtoto wake wakufe. Lakini nabii alipokuja akasema mimi kwanza. Na ndio maana Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, kwa sababu hiyo ndio instruction ya wewe kufanikiwa. Seek first the kingdom of God and its righteousness.
Na kile chote unatafuta kinakufuataga. Kwa nini? Hiyo ndio instruction Mungu alitupatia. Na huo ndio ufunguo wa kufungua mbinguni wakati umeutumikia hapa duniani. Proverbs chapter 4 verse number 13. Proverbs 4:13. Ama acha tuanzie Proverbs 1:4. Anzia Proverbs 1:4. Is it 1:4 ama 4 4:1 4:1 samahani. 4:1. 4:1 mpaka 4. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu. Tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Haleluya. Tuendelee. Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Maana nilikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Naye akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Just follow my instruction, then you live. Bwana Yesu asifiwe sana. So huu ni funguo. Ukitaka kuishi maisha marefu, ukitaka kuishi vema, follow the instruction of the Lord. Sasa tukienda namba 13, mstari wa 13. Sikia vile inasema. No, the same chapter verse number 13. The same chapter 4 verse number 13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike maana yeye ni uzima wako. Hebu tuwekee na vi ama New King James. Hold on instruction. Hold on to instruction. Do not let it go. Guard it well, for it is your life. So ufunguo wa maisha si pasa kukuwekelea mkono, si pasa kukupatia anointing oil, si pasa kukupatia handkerchief, ni pasa kukufundisha mausia ya Mungu. Alafu ukishashika yale mausia ya Mungu, alafu uyalinde. Tena anasema hold on to instruction, do not let it go. Kumaanisha inaweza kuondoka. Na nani ataweza kuondoa? Kwa sababu ignorance yako inaweza ikaondoa, familiarity inaweza ikaondoa, hata adui asiyetaka upokee hayo mafundisho akaondoa. Sasa akiondoa kile ambacho Mungu ametaka ukipokee, maana ni funguo zako, uhai unakosekana. Uhai si kwamba hata utaondoka ukufe. Uhai inamaanisha maisha yale Mungu alikusudia uishi kwayo hayako kwako, kwa sababu hayo maisha ambayo Mungu anataka uishi kwayo yako katika kanuni zake, yako katika instructions. Yamefichwa katika mausia. So wakati umeashika yale mausia, sasa maisha yale yanaanza kuwa exposed kwa maisha yako. So maisha mema hayapo tu kwa mikono ya pasa kukuombea ama kudeclare, yako katika yale mausia ambaye Mungu ameweka kwayo. Na ndio maana Mungu akakwambia nitakuinulia mchungaji ili aweze kukupatia ufahamu, uweze kujua ni nini nastahili kufanya, ni maisha gani nastahili kukaa. Hallelujah. Praise the Lord. Instruction. Proverbs 1:7. Proverbs 1:7. Tunaweza kuweka kwa Kiswahili. Okay. The fear of the Lord is, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. They dishonor the instructions of the Lord. They dishonor, wana dishonor kile Mungu amekusudia. Praise be to the Lord. Tuendelee kwa haraka kwa sababu ya muda. Jeremiah chapter number, samahani. Proverbs chapter number 8:33. Proverbs 8:33. Proverbs 8:33. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msiikatae. Hold on instruction ili you gain wisdom. Msikatae. Bwana Yesu asifiwe sana. So instructions za kupatia hekima.
Hekima ya kufanya mambo, hekima ya kumwabudu Mungu, hekima ya kumtumikia Mungu. Hautatumika in a blind way, kwa sababu tunaweza kuwa katika nyumba ya Mungu na tukatumikia Mungu tukiwa kama vipofu, hatuelewi ni nini cha kufanya, hatuelewi ni nini cha kufanywa. Na ndio maana Mungu anasemaje? Anasema shikeni mafundisho. Hajasema tushike kitu kingine, mafundisho. Na ndio maana pale akasema hold on the instruction of the Lord. Shika mausia ya Mungu, usiache akakuondoka, kwa sababu ndani yake kuna uzima wako. So uzima wetu umefichwa katika mausia ya Mungu. Na ndio maana mausia ni aina ya funguo ya wewe kufika mahali Mungu angetamani, ya wewe kuweza kubarikiwa kile Mungu ametaka. Kwa sababu Mungu hawezi akakutendea kitu pasipo kukupatia mwelekeo, pasipo kuachilia direction. Nimekwambia instruction, these are direction, they are rules, guidance katika maisha yako. Kuna mahali ambapo ungestahili kufika, hauwezi kufika pasipo mausia. Na ndio maana Mungu ili atake kukuingiza katika hiyo level, atake kukuingiza katika hayo maisha, anahakikisha amepatiana instruction. Alipotaka kuleta ukombozi katika nchi ya Israeli kwa wa Midiani ama kwa Wafilisti, alimuinua nani? Mke wa Manoa, akampatia instruction, akamwambia mke wa Manoa, utapokea mimba na huyu mtoto atakuwa ni mnadhiri wa Bwana. Lakini ili afanyike mnadhiri wa Bwana, anasemaje? Usinywe kileo chochote wala usinywe divai. So Mungu alikuwa anataka kuleta ukombozi kwa wana wa Israeli kupitia nyumba ya Manoa. Lakini huu ukombozi utakuja, si kwamba utakuja kwa sababu Mungu ametamani, utakuja kwa sababu kile Mungu ameongea kimefuatwa. Na ndio maana mke wa Manoa akaenda kwa mume wake akamuuliza, kuna malaika amenitokea, ameniambia hivi ya kwamba nitapokea ujauzito na yule mtoto atakuwa mnadhiri, lakini kuna mambo amenionya, kuna sheria amenipatia, kuna mwongozo amenipatia, nisinywe divai wala nisinywe kileo. Kumaanisha kwamba zile instruction angelizipinga ama angelizikataa kuzifuata, angedefile kusudi la Mungu kwa yule mtoto. Na ndio maana mke wa Manoa akaamua kufuata. Kumaanisha ukiona Mungu anasema usinywe divai, usinywe kileo, kumaanisha walikuwa wanakunywaga. Haleluya. Huenda ikawa walikuwa wanakunywa. Na ndio maana Mungu akakuja akasema, kwa sababu hao watu natamani kuwatumia, lakini wamekuwa najisi. Sasa wacha nimtumie, lakini nimpatie instruction, condition and terms. Akifuata kile nimepanga kwao kitafanya kazi. Na hivyo ndivyo Mungu. Si kwamba hataki kufanya kazi na wewe, si kwamba Mungu hataki kukuinua, si kwamba Mungu hataki kukubariki. Na ndio maana ili akubariki na ufike mahali umetamani ametamani, lazima apatiane terms and condition, instruction kwa maisha yako ili uweze kuinuka. Na anakupatia na simple way tu. Sasa wewe mwenyewe ndio utaamua utafuata ama utaacha, utatembelea kanuni hizo ama utaziacha. Usipozitembelea, kile ambacho uliona kwa ndoto, kile ambacho umetabiriwa, kile ambacho umesikia kitabakia kuwa katika ndoto. Just imagine. Kitabakia kuwa katika maisha tu ya watu. Unakisemaga, mimi nitakuja kuwa mtu mkubwa sana, mimi nitakuja kuwa na supermarket, maana uliambiwa utakuwa na supermarket, lakini Mungu alikupatia instruction. Hello. Mungu alikupatia nini? Instruction. Alikupatia kanuni. Akamuonya mke wa Manoa. Praise be to the Lord. Akapatia instruction kwa nyumba ya Elizabeth, wakiwepo pamoja na mume wake Zakaria. Akamwambia utapata mtoto na huyu mtoto atakuwa mtoto wa baraka katika hii jamii. Ataleta mawasiliano ya wazazi na wana na wana na wazazi. Na Mungu atamtumia kuandaa mioyo ya watu ili kuleta uhai na kuwaleta kuwatengenezea katika njia ya Kristo. Lakini utampatia jina, ataitwa Yohana. Sasa Zakaria, katika jamii ya kwao hakuna mtu anaitwa Yohana. Na ukisoma historia ya Zakaria, kulikuwa kuna spirit inaitwa delay katika generation ya Zakaria. Sasa alipozaliwa, watu wa kijiji pamoja na marafiki na ukoo Wakaja wamebeba jina kwa mawazo yao. Kwa sababu baba yake amefungwa kinywa na haongei, itabidi tumuite Zakaria huyu aliyezaliwa. Nini wamekuja kufanya? Wamekuja kudefy the instructions zile ambazo Mungu anataka afanye. That's why ni vizuri sana kile Mungu alikuambia ufanye, usio mrahisi wa kushirikisha watu, kwa sababu watu wanaweza wakadefile even the instructions of God upon your life. Si kila mtu atafurahia kile Mungu ametaka ufanye. Mwingine atakuvunja moyo, mwingine atataka uache usifanye. Haleluya. Kuna ka clip nilikuwa naangalia kanafundisha vizuri. Hapo ka clip ilikuwa ni mama anauza sokoni. Na alipokuwa anauza sokoni, sasa kuna ndugu akaja akiwa ni boss, ni mtu tajiri tu. Kwa bahati mbaya akakanyaga maji alafu ikarushia ile soko yake, vikaanguka vitu vyote. Vilipoanguka yule msichana akawa mkali sana. Akasema, nyinyi matajiri, nataka unilipe sahihi, unirudishie mali yangu. So yule bosi akamwangalia akaona huyu msichana ni msichana mzuri, hata anaweza akaishi maisha mazuri akipata mlango. Akampatia kadi, akamwambia kesho nifuate ofisini nitakulipa. So jirani yake akaja akamwambia, amekulipa? Hajanilipa. Amekwambia? Ameniambia kesho niende kazi. Usiende, unajuaje? Ataenda kukumaliza. Usiende. So yule boss kesho yake akawa anamngojea, na lengo la mawazo yake alikuwa anataka aje amsurprise, amtoe pale kwa ile biashara, amwandike kazi. Haleluya. Hebu geukia jirani yako. Ni wangapi wamekubomolea instruction ulizopewa na Mungu? Uliza tu jirani pole pole, hata usikasirike naye. Na ndio maana nikakwambia ukitaka kufanikiwa kuna sauti lazima utaikataa na kuna sauti lazima utaikubali. Na sauti ile ambayo unastahili kuikubali, it is the divine voice, the voice of God. Maana Mungu ataongea kwa ajili yako na mwanadamu pia ataongea na hata shetani pia ataongea. Sasa ni vizuri uwe mpambanuzi wa kuelewa sauti ya Mungu ni gani. Wewe ukiona Mungu alisababisha kuwa Abraham awe baba wa imani na awe afanikiwe kiwango kile Mungu alimweka, mpaka leo tunahubiri habari za Abraham. Mpaka leo tunaongea kuhusu mifano ya Abraham. Tunasema is the father of faith. Ni kwa sababu kuna kile instruction Mungu alimpatia. Niambie, Abraham alijifunza kitu katika maisha yake. Kwa sababu mara ya kwanza Mungu alimwambia Abraham, kwa viuno vyako utapata mtoto na kwa uzao wa tumbo la mke wako patakuwa na mrithi. Ni Mungu alimwambia. Lakini Abraham alipokuwa anangojea, mke wake akaja na sauti akamwambia, Abraham, tunazeeka, angalia huyu binti Hajira, unaweza ukamwingilia angalau tupate uzao. Akaacha sauti ya Mungu akaingia kwa sauti ya mke wake, akaenda akapata mtoto na Hajira, akamzaa Ismail. Akapoteza nini? Mwelekeo. Baada ya kupoteza mwelekeo, Mungu hakuchoka naye akampatia another chance. Genesis 17. Akaenda mbele za Bwana, akaanguka kifudifudi, akaambiwa mimi ni Mungu Mwenyezi, enda mbele zangu kifudifudi ujitakasa. Alipojitakasa akaambiwa sasa ninafanya agano na wewe. Na baada ya hapo akapata mtoto. Alipopata mtoto 22, Mungu akakuja tena kwa Abraham akamwambia nenda ukamtoe Isaac. Kumbuka ako na watoto wangapi? Wawili. Isaac na nani? Ismail. Lakini Abraham tena akatokewa na Mungu, enda umtoe nani? Isaac katika ule mlima wa Moria. Ulimwona Abraham akienda kuuliza mke wake tena, hatunajua Mungu ameniambia tumtoe Isaac. Wewe wafikiri mke wake angesemaje? Wangu toa wa Hajira, si wangu mimi. Mimi ningojee 99 years alafu uje uniambie ati Isaac Mungu amekwambia. Hebu mwambie huyo Mungu huyo alale vizuri akwambie. Labda alikuwa amekwambia nani? Ismail. Hakurudi kumwambia tena. Alienda kisiri, akabeba watumishi wake watatu pamoja na Isaac dhabihu pamoja na yeye, wakaenda wanapiga mastori tu.
Wakafika karibu na ule mlima chini, baada ya safari ya siku 3, akaambia wafanyikazi wake, bakini hapa, mimi na Isaac tunaenda kumtolea Bwana dhabihu. Hakusema naenda kumtoa Isaac. Kwa nini? Kwa sababu ana avoid, ana guide the divine voice aliyoisikia kwa Mungu. Hataki sauti zingine. Wakaanza kupanda. Wakapanda, walipofika katikati, Isaac akageukia baba yake akasema, tuko na moto, tuko na kuni, tuko na kisu, sadaka iko wapi? Akasema Bwana atapeana. Hakumwambia ni wewe. Wewe uambiwe watu wewe unatolewa sadaka, wewe utarudi, si utatenua, utatimua. Na ndio maana alikuwa na guide ile sauti Mungu amemwambia, zile instruction Mungu amemwambia. Maana alifanya mistake mara ya kwanza, akasikia sauti ya mkeo badala ya kusimamia sauti ya Mungu. Maandiko yanasema alipofika wakatengeneza madhabahu. Ndio ujue kwamba Isaac alipojua ni yeye alikataa. Na ndio maana ilibidi afungwe. Ilibidi afungwe mikono na miguu aekwe hapo. Wewe unafikiri kama angekuwa amekubali angekufungwa? Angefungwa nini? Kama nimekubali nitolewe. That's why kuna instructions zingine itabidi uamue kuzifunga. Uzifungie maombi ndio ziweze kutimia. Uzifungie katika madhabahu ndio ziweze kutimia. Kwa sababu gani? Zingine zinakataa. Roho nyingine inakwambia usifanye. Lakini kwa sababu ni ya Mungu unasema nitafanya. Roho inakwambia usiombe, lakini kwa sababu ni ya Mungu amekwambia uombe, unasema nitaomba. Unaifunga, unamaanisha, unapigana. It's about fighting. To obey kanuni za Mungu ni vita, kwa sababu shetani anataka umfuate, maana alishindwa kutii. Sasa anataka uwe mfuasi wake, usitii. Instruction. That is the key. Nimekufundisha mambo mawili tu. Heavenly key. Petro anaambiwa aje, nimekupatia funguo. Funguo hizi utafungua mbinguni, utafungua hapa duniani, mbingu itafungua. Utafunga hapa duniani na mbingu itafungua, itafunga. Na the first key ambayo tuko nayo is the key of what? Knowledge. The key of knowledge. Lazima sote tuwe na ufahamu. Usiishi kanisani wapendwa bila ufahamu. Utadanganywa, utatapeliwa, utapotezewa mwelekeo. Na ndio maana unaona wale ambao walisimamia kile ambacho Mungu aliwaambia wafanye, leo they have testimonies. Because they knew God, how to serve God. Wakajua kwamba serving God there is an opposition. Kuna mtu mmoja alikuwa ananishuhudia, akaniambia, Pastor, mimi nimeona Mungu. Na kama si mafundisho yale umekuwa ukitufundisha, mimi ningekuwa nimeacha sasa, sijui maisha yangu yangefika wapi. Kwa sababu hata kuna dada mmoja alinifuata nyumbani, alimpigia simu akaniambia, wewe bado uko kwa Pastor Haron? Akamwambia toka huko utafilisika kama vile mimi nilifilisika. Na kitu kilimfilisika huyu mtu, nilimwombea Mungu akambariki, akamuinua, akawa na silo kubwa, duka kubwa sana. Alafu akaenda kwa mganga. Hajui kwamba najua alienda kwa mganga. Wewe unafikiri Mungu akupatie vitu alafu uende kwa mganga ati uendeleze na vitu vya Mungu? Mungu anasema utukufu wangu sigawi na mtu. Na ndio maana atachukua vitu vyake ubaki na mganga wako. Anasema mimi ni Mungu, sigawi utukufu na mtu mwingine. So Mungu alimuinua akawa juu, akawa na maono mpaka anasema ikifika baada ya miaka 2 nitanunua Land Cruiser. Nikamwambia thank you, God bless you. Lakini akaenda kwa mganga akajifunga kibuibui, akaingia kwa mganga. Sasa alipojifunga kibuibui ameingia akakutana na mwingine hapo tena, ni mshirika mwingine backslider. Wakakutania kwa mlango. Akamwambia unakujaga hapa, hata mimi nakujaga lakini usimseme. Sasa bahati mbaya huyo aliyemwambia usinseme naye akaja akaropokwa, akasema unajua tumekutana na mtu fulani mahali, mimi nimekuja kutubu unisamehe. Sasa huyo hakutubu, naye Mungu akakuja tu kwa biashara, akaanza kuchukua kitu kimoja kimoja, gunia la mahindi, gunia la maharagwe, mafuta, mpaka shelves zikabakia empty. Lakini nashukuru huyu alipopigiwa simu akamwambia usiwahi nipigia simu tena, In fact yale nimeyaona, hata ukija leo hutanikuta mahali uliniacha. Niko juu, niko juu, niko juu. Akasema yuko juu. Kwa sababu gani? Hakutaka kusikiza sauti ya mwanadamu. Wacha niwaambie siri. Mungu kuna vile anaweza akakuongelesha. Fanya kile Mungu anasema, usifanye kile mwanadamu anasema. The moment utadefy the divine voice ya Mungu kwa maisha yako, hapo ndio unaanza kuona downfall katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio utaanza kuona downfall. Sasa yule alifilisika akawa empty, akajaribu kila aina ya biashara, hakuna kitu kiliamka. Ni mpaka urudi kwa makutano uangalie ni wapi ulipotelea. Sasa kwa sababu mambo yake yamefilisika, sasa anaanza kuangalia wale wanainuka ndio akawavunja moyo. Wewe jitie moyo katika Bwana. Follow the instructions of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu tunayemtumikia hagawi utukufu, na ndio maana anataka uwe na maarifa, uwe na knowledge, uelewe ni nini cha kufanya na ni vipi unastahili kufanya. Alafu tena anataka ufanye nini? Ufate mausia yake. Maana Mungu ili akubariki lazima atakuongolesha. Na maongelesho ya Mungu ni direction kwa maisha yako. Ni ile njia anasema mimi ni Mungu Mwenyezi, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo. Hebu weka Isaia 48 verse number 16. Isaia 48:16. Hallelujah. Tumalizie na hiyo. Is it 40? 40, 17. Eka 17. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida. Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. So Mungu anakupatia knowledge, alafu anakuongoza na instructions zake, ile njia unastahili kuifuata. Alafu anamalizia vipi? 18. Laiti ungelisikia amri zangu, ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya baharini. Amani yako, that means your blessings. Kumaanisha knowledge plus instruction ni funguo za kuleta amani na mafanikio. Tena yanafananishwa kama nini? Yanafananishwa kama 18, 19. Aturudi hapo 18. 18, 18. Nasema ndipo amani yako itakuwa kama mto wa maji. Nataka unaweza ukahesabu idadi ya maji? Hawezi katika mto. Na haki yako kama mawimbi ya baharini. Hawezi kutoa hesabu ya mawimbi ya baharini. That means kwamba Mungu uta access divine blessings kutoka kwake. Kwa sababu gani? Umegain knowledge. Number 2, umegain instructions na ukazifuata. Sasa nikakwambia njia ya Mungu ina gharama. Kwa sababu Mungu kuna vitu utapenda yeye atakataa, na kuna vitu utataka yeye atataka. Kuna maisha utayakataa yeye atataka uishi hayo. Kuna mahali utataka ufanye vitu Mungu atakataa na wewe utatamani kuvifanya. That's why Daudi anasema, kwa nini Paulo ameshinda? Kwa nini Paulo paka anamalizia anasema vita vizuri nimevipiga, imani nimeilinda na mwenendo nimeumaliza, naenda kupewa taji ya haki. Kwa sababu Paulo tunamuona anasemaje? Anasema kwamba kuna mambo nilihesabu kuwa mazuri, yalikuwa yanafaidisha maisha yake, lakini kwa sababu ya njia ya Mungu akasema ameyahesabu kuwa hasara. Maana Mungu aligeuza maisha ya Daudi, ya Paulo, mpaka akamuonyesha uzuri wa Kristo kuliko uzuri ya kile anakiona kizuri. So there is a life ambayo tunaweza tukaiona ni nzuri, but in future ikaleta destruction. Na ndio maana Mungu anakupatia instruction ili uweze kutoka uturn around. That's why nikakwambia this month is the month of turning around. Ili Mungu atugeuze tuelekee kwa ile njia itupasayo. Haleluya. Kwa sababu tusipogeuzwa kimawazo na kugeuzwa kutenda mapenzi ya Mungu, hakuna siku tunaweza kuona baraka zile Mungu amekusudia. Haleluya. Praise be to the Lord. Ni wewe maamuzi yako. Ufate Mungu, uone Mungu. Hata nikakuombea kama wewe ni adui ya Mungu ni kazi bure. Ni sawa tu na kwenda mtoni alafu na kuchota gunia la maji. Sema lazima haya maji yajae kwa hili gunia. Hakuna siku yatawahi jaa. Kwa sababu tayari kuna loopholes. Kuna milango ya kutoa kile ambacho kinajazwa kwako.
Sasa ni wewe ufunge milango yote. Ndio sasa kile ambacho kitakachonenwa mbingu zitakapoachilia, kwa sababu tayari uko na funguo. Wewe ni kufungua hapa duniani, mbinguni inafunguliwa. Wewe ni kufunga hapa duniani, mbinguni inafungwa. Kwa sababu nimekwambia mwana wa hiyo nyumba, hizo funguo zimeachiliwa na huyo malaika madhabahuni na hupatiana mwana. So fight kuwa mwana, na mwana si mshirika. Haleluya. Mwana ni mtu ambaye amekusudiwa kupokea urithi wa hiyo familia, si jirani. So ili niwe mwana katika kanisa, ni mimi ni abide katika sheria za Mungu na kusudi la Bwana. And you will see the hand of God upon your life. Hallelujah. Praise be to the Lord. So maamuzi ni yetu sisi. Hayo ni mashauri nimekupatia. Only 2 points. Ziko nyingi. Zipo nyingi. Lakini sina wakati wa kuzifundisha leo. Wakati wa Mungu nitazifundisha tu. Na niziandike kwa kitabu nikuwekee. Ukiwa umesahau ujisomee kwa kitabu. Si useme amina. Praise be to the Lord. Yeah. Nataka tu mwambie Mungu, naomba unisaidie.